Ndio raha. Sasa watu wewe unafika pale sasa na wewe wa msalaba unaanza ku eh? Na wewe wa msalaba eh? Acha ushamba wewe. Una Yesu hakutofautisha nao. Halo? Au hauna? Au naona wasiwasi kama Yakobo. Yakobo alifika baada kumwamini Mungu tena. Lakini anafika hapa anabikiriwa binti yake na wapagani, alafu anamletea jeuri, ambie sasa mwanangu kampenda mwanao, utaongeaje? Niambie, mwanangu kampenda mwanao, sio kampenda tayari kamaliza. Yaani yeye kwa mtukana, mwambie mwanangu kamalizwa na mwanangu. Kinachotakiwa hapa bwana, tukubaliane tu, namchukua au nakataa. Basi. Sema Yakobo akakosa nguvu ya kuongea, akarudi tena yule baba. Watoto wake waliposikia wakakasirika sana, hasira ikawajilia kibaya kibaya, pamoja na kwamba binti yao au dada yao kakosea, kawaingiza kwenye shida, kawatendesha dhambi, yani kabikiliwa na wapagani, kama ambavyo leo hii watoto wakipendwa wana mawara zao wa kipagani. Alafu ndio maana siku hizi hawataki kwenda kushuhudia. Utaenda nayo mtaa gani? Kila ukifika mtaa sasa, na ameokoka. Bwana nikaaje tu kama na yule ndio niende mimi huko. Hao wangekuja wenyewe sawa, lakini wamekuja na yule. Bora wangekuja wenyewe, wamekuja na yule. Yule hakuna kitu mle pale kanisani kwa kaweka kituo tu cha kukaa hapo, ni mwingi wa habari mtaani huku wanasema sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, sema natubu dhambi, natubu dhambi. Mpendo, umekaa sana, umesema nimeshuhudia watu wameokoka, kumbe hamna. Uliyekuja naye shida. Jana tu alikuwa chumba cha pili, wamemuona, wanasema kuna watu wanajua kutunza siri. Wewe akasema usiseme, usiseme. Unasema mbona unaangalia hivi hawa? Kuna nini? Unasema labda unataka nikazane. Unajua Luka inasemaje? Unasema Luka inasemaje? Inasemaje Luka? Inasemaje Luka? Wewe Luka yako hiyo Luka. Sio Luka. Yaani wana wenzako na ya kwao. Wanawaambia Luka. Unajua Luka pale na Warumi. Mshahara wa dhambi ni mauti kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Nasema wameokoka watu 20 walete kanisani, hakuna hata huyu. Tumeshuhudia sana wameokoka watu 20. Wako wapi? Umewashuhudia, umewaambia tu habari za Yesu, wamekuangalia na wewe unajua kuongea basi, lakini ulienda naye ni wale wale. Akamwambia bwana, nikatafute kanisa lingine kuliko kanisa hili. Kama ni kweli amenishuhudia na nimeokoka, linanichoma moyo, lakini kwenda pale kwa kina fulani ambao mimi najua kabisa na wao wanafanyaga haya wanafanyaga mimi, bora niende kule ambako siwajui kabisa, nikaanziaje hapo kuwajua. Shangaa hao. Tulimshuhudia jana yule aliokoka yule dada yule pale.
Na Biblia yake mtoto wa kike tena analinga kabisa, anaenda kwingine. Nimependa kuja kuabudu hapa. Nini kilichomkimbiza kule alikomshuhudia? Amemkimbia fulani. Halo? Halo? Hii ndio kanisa la sasa leo tuteswa. Leo hii tunateseka, wachungaji, wahubiri, na nisiseme tu kwamba wachungaji, hata wachungaji wengine ni malaya. Halo? Halo? Kwani mimi hapa natetea mtu? Mimi nazungumzia binadamu aliyemkubali Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuna wengine hata kama wanavaa tai kama mimi navaa koti vizuri, lakini ni wanatenda dhambi. Wengine ni wezi kama wezi wengine, wengine ni wazinzi kama wazinzi wengine. Unaelewa? Unaelewa? Ninahubiri natamani watu kubadilika. Halo? Mbinguni hakuna kusema kwa eti kwa sababu niko mchungaji. Hakuna mbingu ya mchungaji. Unaelewa? Tengeneza maisha yako. Simama vizuri na Mungu. Uwe kielelezo. Popote unapotembea unasema naam. Hata watu wakikujadili, Yakobo anasema hata kama wakikujadili, wakikusingizia, maisha yako yawe kielelezo. Alafu watu wafike mahali wasema hapana, maneno ya huyu waliomnenea huyo mtu si kweli, huyu hayuko hivyo. Halo? Watakutetea wewe, wewe umenyamaza kimya. Wanasema huyu ni wa Bwana. Amen. Lakini Yakobo hapa, Dina baada ya kutenda mambo mabaya, vijana wake hasira kawaka. Ile sio hekima ya kimungu, hii ni hekima ya shetani kabisa. Ukapa mbinu, akasema sasa sikilizeni, kubalini. Wakasema tunakubali, ile tuwekeni ahadi. Kaendelea kusoma mpaka pale mpaka 31 anasema, wakasema tukubaliane, yaani ili sisi tuoe kwenu na ninyi muoe kwetu. Sisi tumetahiriwa. Watoto wa Yakobo walikuwa wametahiriwa, wamefanyiwa tohara. Wakasema na ninyi mkubali, ninyi wapagani mtu watairi muwe kama sisi. Wakasema la, na tutoa kwenu na ninyi mtoa kwetu mambo hiyo tu, kazi ndogo hiyo. Tunawatairi wote, baba yenu, watoto wake na kijiji chote chote, wote tuwatairi wote, uko wote. Wakasema hiyo raha sana. Lini sasa? Siku fulani tunaandaa vitendea kazi, wanaume wote tohara. Kumbe minjemba hii imekubaliana bwana kwamba hapa sasa tukishamaliza kuwatairi tunawachia siku hizi mbili, vidonda vimechachamaa, hata dawa tuwawekei. Come on. Kufika siku ya pili vidonda vimechachamaa. Wakasema sasa nguvu hawana, walete panga. Ni kukuta mwanaume fyeka, hamna kurudishia fyeka. Kwisha dondoka pale, wakamaliza wote. Lakini mambo waliowafanyia hayo hayakumpendeza Mungu. Amen. Hayakumpendeza Mungu. Ni dhambi kama dhambi nyingine, kulipiza kisasi kwa dhambi walioitengeneza wao. Halo? Kwa dhambi walioitengeneza wao wakalipiza kisasi cha kuua. Mungu ikamkasirisha. Mungu akakasirika. Mpendwa, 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 unanielewa? Kuna mtu mmoja alifanya vibaya sana, alitenda kitu kibaya sana, Baada ya binti yake kukubaliana kama Yakobo hivi hivi, binti yake akatoka akaenda kufanya ujinga huko, akapewa mimba na mpagani, akatamka maneno mabaya, akasema mimi huyu aliyempa mimba mtoto wangu ni kama mbwa, simtaki wala kwangu asikanyage, sitaki huyo mwanangu, binti atakazaliwa huyo mwanangu atakuwa mtoto wangu kwenye familia. Ni kibaya, dhambi imeingia nyumbani. Halo, halo, tembea kwenye mpango wa Mungu. Amen. Tembea kwenye nini jamani? Mpango wa Mungu. Tunaona nini kinatokea pale? Pointi namba 1 sema, jambo lolote likifanyika kinyume na utaratibu uliowekwa litaleta uharibifu. Amen. Jambo lolote likifanyika kinyume na utaratibu lazima lilete shida. Halo, binti yangu, usikubali kumwacha Yesu kwa sababu ya kishawishi cha wapagani. Amen. Kijana wangu, usikubali kushawishika kwa sababu ukaacha Mungu kwa sababu kishawishi cha binti wa kipagani. Nikimleta atakuja kuokoka, shauri yako. Anaokokaga ulimleta. Eti mimi nenda nikikatongoza tu akakikubali, nitakaja kanisani alafu nitakabadilisha, nitakaokolesha. Acha ushamba wewe. Unakaokolesha ndio nini? Eti mimi hey, acha tu nimkubalie, nitamwambia tu okoka tu afu nitakuja naye kanisani. Haokoki nyo. Imekula kwako. Huwezi kumuokolesha. Wokovu ni mpango wa Mungu. Halo? Kinachotakiwa simama kwenye mpango wa Mungu. Mwamini Mungu, atakupa mume wa kwako, atakupa mke wa kwako kwa wakati wake, wala hautajuta tena. Kwa roho safi utafurahia. Unanielewa mwanangu? Unanielewa? Mstari wa 12 nisomee. Anasema mjapoongeza sana mahali na zawadi, nitatoa kadri ya mtakavyo niambia, lakini mnipe huyu msichana awe mke wangu. Hapa yani wanafuja wewe. Yaani huyu hapa anakuambia, yani ongezeni zawadi, tajeni zozote mtakayotaka. Mahali tajeni yoyote mtakayotaka. Mimi ninataka mtoto wenu, binti yenu. Ndio amefika kwako, mpagani kwako, anakwambia mama, namtaka binti yako. Taja mahali yoyote. Siziaka eh? Inaumiza. Usione kitu cha kawaida, tunasoma maandiko, inauma. Halo, kama haijatokea kwako ndugu yangu, mshukuru Mungu, ile inauma. Yale yote uliyotarajia kwa mwanao, usherehekee, avae shera, na wewe ute mama wakutunze. Wanasema mama mzaa chema amekaa kwenye kiti tena. Wanawake mnapataka zawadi nyie kweli, wanaume tunadandiaga namu humo humo tu. Wanaume na baba awepo, mama wa watu kakaa pale na baba naye, wakae wote na baba. Zile inakuja pasi. Wanaume sisi hatushiriki harusi haraka haraka. Wanawake nyinyi mnatoka michango mingi mingi mitano, vikoba, vinini vinini. Basi tumtunze mama mzaa chema, kajaa mama watu wa vikundi vyote, ana vikundi 10. Kamkoba kake kako hapa. Basi baba ndio unakuja kwa mbwembwe zako.